Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Emmanuel Lembo, Lembo Junior Emmanuel, na hii ni saa ya sauti ya tabibu, kipengele cha ushuhuda unaoishi. Maisha yangu ni ushuhuda. Nimepitia mambo mengi magumu sana sana, ambayo imefika mahali nimeamua kusema maisha yangu ni ushuhuda unaoishi. Tuko kwenye mwendelezo wa Mungu kuniponya au kuniokoa kwenye ajali ya kuangukiwa na kifusi machimboni wakati ninachimba mchanga. Waliosikiliza utangulizi wanaelewa, kwa hiyo sitazungumza sana, niende moja kwa moja kwenye point. Mwaka wa 1994 nikiwa darasa la pili, nilikuwa kijijini Kalinzi Matiazo, kijiji chetu kinaitwa Ilamvya. Wanaishi na babu yangu na bibi yangu. Nilikuwa darasa la pili mwaka wa 1994. Kwa hiyo kama watoto tulikuwa na shughuli mbalimbali, tulikuwa hatupendi kubweteka. Kwa hiyo tulikuwa tunachimba mchanga wa kuuza. Nilisema kwamba mchanga wa kijijini kwetu ulikuwa ni tofauti na mchanga huu ambao tunaupata katika maeneo ya pwani, kwamba unaweza ukaenda tuna gari pembeni ya mto mkapakia mchanga mkaondoka. Sasa mchanga wa kijijini ni ule wa kuchimba. Mnachimba kwanza, mnaondoa ile lea ya udongo wa juu, mnaenda mnakutana na miamba fulani hivi, miamba laini. Hiyo ndo mnaichimba, mnaipondaponda, mnapakia kwenye magunia, mnapeleka kuuza, mnapima kwa debe, unauziwa kwa debe. Na kipindi hicho hiyo hela hata kuitamka ni aibu. Debe la lita, ndoo ya lita 20 tulikuwa tunaiuza kwa shilingi 5, if I'm not mistaken, shilingi 5. Kwa hiyo ili upate hela ya kueleweka lazima besti yangu uwe na ndoo nyingi sana. Kwa hiyo tulikuwa tunachimba mchanga wa kuuza. Siku hiyo mvua ilinyesha sana usiku sana, kuanzia saa 5 mvua imekatika saa 5 asubuhi, kuanzia saa 5 usiku mvua ikakata saa 5 asubuhi. Na ilivyokatika tu mimi na rafiki yangu Malasi tukaenda kwenye machimbo ya mchanga. Kumbuka shimo letu lilikuwa na urefu wa takriban futi 5 kwenda futi 6 kwenda chini, halafu mnaanza kwenda kuchimba kwa kuingia ndani. Na tulikuwa tumelizungushia mfereji kwa juu shimo letu hilo, kwamba ili maji mvua inaponyesha maji yasiingie kwenye shimo letu la mchanga. Bahati mbaya maji yakawa yanaingia kwenye ule mfereji tuliouchimba, maji yakawa yanaingia panazidi kutitia. Kwa hiyo kukawa na ufa mpana mkubwa sana. Kwa bahati mbaya kwetu hatukuona ule ufa. Kwa hiyo tumeamka hiyo saa 5 mvua imekatika tu, tukakimbilia kwenye machimbo, mimi na rafiki yangu Marasi tukachimba, tukapeleka mchanga. Mara ya kwanza mafundi waliokuwa wanajenga wakatuambia huu mchanga umechangamana na nini na tope, nendeni tena mkasafishe shimo lenu alafu mchimbe upya mchanga. Kwa hiyo tukatii, tukaja tukatoa ule mchanga wote, tukasafisha tope lililokuwa lipo kidogo. Kwa hiyo tukabaki na mchanga clear. Kwa hiyo nikamwambia Malasi, naomba wewe chimba chimba alafu mimi nitakuja kuponda ponda. Akaniambia kwa nini unasema hivyo? Akasema aacha bwana. Kwa hiyo mimi yeye akaingia akachimba. Amechimba, ikafika zamu yangu ya kwenda kuponda ponda ule mchanga. Kama nilivyotangulia kusema kwamba ilikuwa ni kijijini enzi hizo, magari kijijini kwetu ilikuwa ni nadra. Kwa hiyo tulikuwa na gari moja tu, magari ya wazungu kwenye hospitali ya Matiazo, hospitali ya Mission ya Matiazo ya wa missionary wa Kijerumani, ndio tulikuwa tunapata magari. Na bahati mbaya hayo magari yalikuwa hayapiti mtaani kwetu, yalikuwa yanapita Matiazo na sisi tulikuwa tuko Lambia. Kwa hiyo tukasikia gari inapita barabarani. Rafiki yangu akakimbia kwenda barabarani kuiangalia, kuishangaa, kuiangalia gari.
Nikamwambia rafiki yangu usiende mbali, ili kikiniangukia tu uende ukawaambie watu mje kuniokoa. Wakati mwingine bwana ya maneno, kinywa, linda sana kinywa chako, yaani linda sana kinywa chako, kitunze sana kinywa chako. Kweli jamaa akaondoka kwenda kuangalia gari, ameondoka amefika tu barabarani, ngoma ikashuka. Ninachokumbuka, nakumbuka tu nilikuwa napiga kelele, yaani nilikuwa napiga kelele kwamba nimeangukiwa na kifusi, nimeangukiwa na kifusi. Kwa muda kama wa dakika 3 nilikuwa na ufahamu na nilikuwa najua kabisa nimeangukiwa, na nikawa napiga kelele nimeangukiwa na kifusi. Lakini baadaye wataalamu wanasema wewe unaweza kusema kwamba ulikuwa unapiga kelele, lakini ulikuwa upigi kelele, ulikuwa unapiga kelele ya ndani. Kwa hiyo kwa namna ulivyokuwa umeangukiwa na ule udongo, kulikuwa hakuna hata namna ya wewe kuweza kufungua kinywa na kusema. Kwa hiyo ile kelele ambayo unadhani wewe ulikuwa unapiga ilikuwa ni kelele ya ndani yako. Nakumbuka baada kama ya dakika 3 dakika 4 sikuwa najua tena niko wapi. Kwa hiyo waliokuwa wako nje ndio walianza sasa, kwa sababu kilivyodondoka kijiji kizima kilijua kuna sehemu machimbo ya yani kuna sehemu machimboni imeanguka kifusi. Maana ilikuwa ikianguka inakuwa kama tetemeko. Kwa sababu tulikuwa na machimbo tofauti tofauti, Matiazo walikuwa na machimbo yao, kulikuwa Mgege kule wana machimbo yao, kulikuwa Kasumo kuna machimbo, na sisi pale Lamvya kulikuwa na machimbo. Kwa hiyo mara nyingi kilikuwa kikianguka lazima kijiji kitasikia, maana ilikuwa ni tetemeko. Na mara nyingi kilikuwa kianguka lazima kiondoke na uhai wa mtu au watu wengine kuacha wakiwa wako vilema. Kwa hiyo walioshuhudia hilo tukio wanasema walisikia hicho kitu kimedondoka. Kwa hiyo mafundi wanatoka, kwa sababu tulikuwa hatuko mbali na mafundi. Mafundi wanatoka wanakuja wanakuta pale tulipokuwa kuna machimbo pako flat. Yaani hakuna hata shimo moja linaloonekana kwamba ilikuwa ni shimo la kina nani. Kwa hiyo pako tambalale na ni pakubwa. Kwa hiyo huwezi kujua kwamba shimo la kina Ima lilikuwa liko wapi, maana kipindi walikuwa wanaita Bobu. Shimo la kina Bobu lilikuwa liko wapi, shimo sijui la kina nani lilikuwa liko wapi. Kwa hiyo palikuwa ni flat. Ila Mungu alivyo wa ajabu, kwa mbali kwa pembeni tulikuwa tumeacha majembe na magunia ya kubebea. Kwa hiyo wakachukua ule usawa, wakapima sehemu yalipokuwa majembe ya akiba na magunia ya kubebea mchanga, wakapima wakasema itakuwa ni usawa huu. Kwa hiyo wakafuatisha huo usawa. Sasa ni wapi palipokuwa ndio ilikuwa ni mtihani. Basi Malasi alikuwa bado na kumbukumbu, kwa neema tu ya Mungu akawaelekeza, walianza kwa kufukua na mikono, wakiogopa wakidhani kwamba niko karibu ili wasinikate na majembe. Kwa hiyo wakaanza kufukua na mikono. Wanasema baada ya kama dakika 5 dakika 10 hakuna wanachokiona, wakachukua makoleo, machepe yale, wakaanza kufukua na machepe. Kwenye dakika ya 15 dakika 20 wakaona sasa hii hapana. Kwa hiyo wakawa wameshakata tamaa, wakabidi wachukue majembe sasa. Wanachimba, wanafukua ili tu wanipate tu wakazike, maana walikuwa tena hawana imani ya kwamba kama bado niko hai. Kwa hiyo walichimba sana, wanaolia wanalia, kijiji kizima kimekusanyika pale kwenye machimbo, wanashangaa wanaume wanavyochimba kutoa mtu tu akazike. Ni mwanamke tu mmoja mjasiri, mama yangu mdogo, Mama Deo, mke wa baba mdogo William, yeye alikuwa ni nesi kwenye hospitali ya Matiazo, hiyo mission ya Wajerumani. Yeye alikuwepo pale, kwa hiyo hakwenda mbali. Kwa hiyo watu wamechimba, wamechimba, wamechimba. Walioshuhudia hilo tukio wanasema ilikuwa ni zaidi ya dakika 45, dakika 40 kwenda 40 na ndipo mtu akakata pembeni ya bega. Alivyokata na jembe, alivyotoa udongo akaona shati jekundu. Wakasema utaua. Kwa hiyo akatupa jembe lile, wakaanza kunifukua sasa na mikono. Wenyewe wanasema walikuta nimekaa niko hivi, jembe liko kwenye kwapa, mpini wa jembe uko kwenye kwapa, alafu mkono uko hivi, ndio nilikuwa nimekaa hivyo.
Sasa watu mnaoona na kibiongo msije mkafikiri labda kwamba hicho kibiongo kilitokana na hiyo ajali. Hapana, hiki kibiongo nilizaliwa nacho. So wakaanza kufukua na majembe na mikono mpaka usawa wa kiuno, ikabaki kiuno kiko juu, kiwiliwili kiko bado kiko chini ya udongo. Ndio mama yangu mdogo sasa akatoka ili kuanza kuniita, maana watu walikuwa wameogopa, wanawake wako huko, watu wanalia. Kwa hiyo alivyokuja akapima, kwa kupima kwake akasema bado yuko hai. Kwa hiyo akawa ananiita, anatoa udongo kwenye pua nini, ananiita. Kwa sababu nilivyokuwa navuta pumzi, yani ile oxygen, kwa sababu udongo ulikuwa uzuri, udongo ulikuwa na unyevunyevu, kwa hiyo bado kulikuwa na neema ya kupitisha oxygen. Kwa hiyo akawa anatoa ule udongo kwenye pua na masikio, akawa ananiita. Nilivyoitika, niliitika kwa kung'aka, kumaka kule. Nani ananiamsha wakati nilala? Kwa hiyo nilionekana kama vile nazinduka, nilikuwa nafikiri niko usingizini, kumbe nilikuwa nimekata moto. Kwa hiyo nilivyosema nani ananiamsha usingizini wakati nimelala, ndio watu wakaanza kushangilia na kumtukuza Mungu. Baada ya dakika zilizofuata, maumivu niliyokuwa nayasikia mimi ndio naweza kusimulia. Yaani siwezi nikakusimulia ukaelewa, lakini nilikuwa nasikia maumivu makali mno. Maumivu makali mno. Wakaogopa kunibeba kwenye baskeli, hakuna magari. Kwa hiyo waliponitoa kwenye lile shimo la udongo, ikabidi wakaniweka kwenye machela. Kijijini tulikuwa na machela ya kubebea wagonjwa na kubebea maiti. Kwa hiyo wakaniweka kwenye machela ya kutengeneza, ikatengenezwa machela ya fasta fasta, nikawekwa kwenye machela, wanaume wakanikimbiza hospitalini. Na ni pana umbali, unavuka mto, unapanda milima, unapanda milima mpaka unafika hospitali ya Mission ya Matiazo. Kwa hiyo nikakimbizwa hospitalini kwenye machela. Kumbuka nasikia maumivu makali, kifua kinauma kuliko maelezo. Kwa nje sikupata jeraha lolote. Wanasema walikuta mawe yako pembeni, yani mawe yalianguka pembeni yangu, nyuma yangu, pembeni. Mimi nikawa nimedondokewa tu na udongo, kwa hiyo nikawa nimefunikwa na udongo. Kwa hiyo hakuna ile miamba migumu iliyonidondokea mimi, haikudondokea kwenye bega, kwenye miguu wala kwenye miguu. Nakwambia haya machimbo yalikuwa yanaondoka na viungo vya watu wengine, yalikuwa yanafanya mpaka mtu ana paralyze. Kuna mzee kabisa alikuwa ameparalyze, kuna mzee mwingine alikatwa mkono, kuna wengine walikatwa miguu, lakini mimi nilitoka nikiwa mzima, lakini nilikuwa na maumivu makali. Nilivyofikishwa hospitalini waligundua nilipata internal injury, nilikuwa na jeraha la ndani kifuani. Nikawekewa mipira ya kutoa damu kwa njia ya haja ndogo, kutoa damu. Nimetolewa damu almost drip 14, inatoka ni damu nzito tu peke yake, damu nzito kuliko maelezo. Kuanzia drip ya 15 huko 16 ndio ikaanza kutoka drip ambayo imechangamana na mkojo. Nakwambia maumivu niliyoyasikia ni vigumu kuelezea ukanielewa. Kwa nini nashuhudia? Niliwaambia ile ajali iliyotokea juzi Kariakoo ndio ilinirudisha mpaka nikakumbuka hii ajali. Sikupata kilema chochote zaidi ya kukaa kama miezi mitatu miezi minne siwezi kunyanyua kitu kizito. Nilikuwa siwezi kunyanyua hata kitu ambacho kina uzito wa lita 3 au kilo 3, nilikuwa siwezi. Kwa hiyo nikaishi hivyo. Nakumbuka baada ya miezi hiyo nilienda na ndugu zangu shambani kubeba mihogo. Nakumbuka nilivyorudi nyumbani nikawa nikikohoa na tema mabonge ya damu. Akaniambia msirudie tena kwenda na huyu mtoto shambani, mtamuua. Kwa hiyo nakumbuka nilikuwa nikikohoa nikitema na tema mabonge ya damu. Unajua ile damu iliyoganda kama vile imeganda iko kama vile ini ile, yani jinsi maini yanavyokuwa, nikawa natema yale mabonge ya damu. Remember, kumbuka hapo ni baada ya kama miezi mitatu minne kupita, lakini nilipojitonesha tu ile damu nzito iliyokuwa imebaki ndani ndio nikawa naitoa kwa namna hiyo. Mungu akaniponya na hiyo ajali. Mpaka sasa hivi ni mzima, sina kilema chochote, sina kilema cha ndani, sina kilema cha nje. Ingawa wakati mwingine huwa nikibeba mzigo mzito Huwa nasikia maumivu makali kifuani, lakini ni mzima, ninaimba, ninahubiri, ninacheza, ninaruka, sina kilema chochote. Ninapokuambia sina kilema chochote, namaanisha sina kilema chochote. Mwili wangu uko perfect, nina function, viungo vyangu vyote vina function. Mimi ni ushuhuda unaoishi. Wanasayansi wanatuambia mtu kuishi, mtu kwa mwanaume ni dakika 5 tu, bila hewa, bila kuvuta oksijeni, dakika 5, dakika 3, ukisurvive sana ni dakika 5 tu, au unabadilishwa jina, unaitwa marehemu. Ndugu zetu wa Kariakoo wengine walikuwa kile kifusi hakikufunika kote, kwa hiyo walikuwa wako vyumbani, lakini kuna giza. Sasa mimi sikuwa chumbani kwamba huku kuna ukuta, huku kuna ukuta, hapa kuna mpenyo, ilikuwa ni udongo kama udongo umefikia kama futi 5 futi 6 kwenda chini, ule udongo umefikia uko chini huko, lakini Mungu aliniponya. Ndugu yangu, Mungu amekuamini sana. Yote unayoyapitia umeaminiwa na Baba, umeaminiwa na Mungu, na umeaminiwa na Mungu kwa una kusudi. Majuzi babu yetu Dr. Livingstone Banjagala alizungumza kwa nini haujafa mpaka leo. Kwa nini mpaka leo haujafa? Kwa sababu bado unahitajika kubarikiwa na bado una assignment ya kufanya. Bado liko kusudi, bado una kazi ya Mungu ya kufanya na bado unatakiwa ubarikiwe. Kwa hiyo na mimi bado niko hai kwa sababu bado baraka zangu zile Mungu ambazo aliziahidi kwamba atanibariki ziko njiani. Namtukuza Mungu sana. Nambariki sana Mungu. Nina kila sababu ya kumtukuza Mungu. Nikaona ni share huu ushuhuda na wewe. Endelea kunifuatia katika segment hii ya muujiza unaoishi. Nilinusurika kupigwa na nyani mimi katika utoto wangu. Nilinusurika kubebwa na maji, mto wa maji unaoenda katika utoto wangu. Nilinusurika ajali Mlima Kitonga ya gari limeanguka likapinduka karibia likabilingia karibia mara 4 mara 5, tulikuwa na mchungaji Maloda. I still remember. Mimi huyu Mungu aliniponya magonjwa ya ajabu ambayo niliyatibu kwa muda wa miaka 2 na miezi 8 natumia dawa. Mungu aliniponya. Endelea kunifuatilia, utayajua mengi kuhusu Lembo. Katika umri mdogo nimekutana na vitu vigumu mno, lakini Mungu alikuwa na kusudi la kunikutanisha na hivyo vitu vigumu mno. Naitwa Emmanuel au Mchungaji Lembo, Lembo Junior. Napatikana madhabahu ya kanisa la Bonages International Ministry Tegeta Nyuki, chini ya mtumishi wa Mungu Reverend Sia Love Lukumai. Mungu awabariki na wapenda sana. Na hii ni sauti ya tabibu. God bless you. I love you.